Hiyo sio sehemu ya maisha yako, sio sehemu ya maisha yako, sio sehemu ya maisha yako.
Of your life. It is not part of your life. It is not part of your life. Not part of your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the living God.
Maandiko inasema Yesu alikufa akabeba laana yetu.
The Bible says that Jesus Christ died and carried our curses.
Ukitaka kujua hayo utaona kitabu cha Wagalatia 3 mstari wa 13.
When you want to know that, just read the book of Galatians 3 verse number 13.
Inasema yeyote aliyengikwa msalabani
The Bible said that the person who was just put on the cross, he has been cursed.
amelaaniwa. Amelaaniwa.
He has been cursed.
Kwa hivyo inamaanisha alichukua laana zetu baada ya kutundikwa.
So it means he carried our curses.
Ukisoma Isaya 53 verse number 1 kuendelea mpaka 10, utaona alibeba laana yetu, alibeba masikitiko yetu.
When you read Isaiah chapter 53, verse number 1 to number 10, you will see that he carried our curses. He carried our worries.
Kwa hivyo wewe uko free.
So today you are free.
Nasema uko free.
Wewe sasa uko huru.
Nasema uko free.
You are free.
Kama uko free, piga makofi mazuri ya baraka.
If you are free, just clap for Jesus.
Laana sio sehemu yako.
A curse is not part of your life.
Mapepo yanayojaribu kukutawala, nataka leo yaelewe kwamba Mungu alikukomboa na laana, na wewe umebarikiwa kwa jina la Yesu.
Demons that are trying to just be in your life, I want them to understand that God rescued you from all the curses. And you are blessed in the name of Jesus.
Shangilia Yesu kwa makofi mazuri.
Can you just clap for Jesus?
Shangilia Yesu kwa makofi tena.
Just clap for Jesus, clap for Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the living God.
Nimesema hivi,
I've said,
tunapewa nguvu za kufanya mambo makuu.
we have been given powers to do great things.
Ni sisi hatujawahi elewa.
It's us that have not understood.
Shida wakati unafanya mambo pasipo nguvu za Mungu,
The problem when you're doing things without the power of God,
mambo yako yanakuwa madogo.
your things just become smaller.
Lakini unapokuwa kitu chochote ukitumia nguvu za Mungu, iwe ni biashara unatumia nguvu za Mungu, hiyo biashara amini kwamba inaenda kuwa kubwa sana.
But when you do anything using the power of God, even if it's a business that you're using the power of God, that business believe that it's going to be a bigger one.
Kama umeingia kwa marriage ukitumia nguvu za Mungu, maana kuna mwingine anatumia chips na nyama choma,
If you have entered in a marriage using the power of God, because some people use chips and nyama choma.
kuna mwingine anatumia soda kubwa,
Some people use that soda.
kuna mwingine anatumia gift.
Some people use gifts.
Lakini unapoingia kwa marriage kupitia nguvu za Mungu, hiyo marriage itakuwa kubwa na itakuwa kubwa na itakuwa kubwa.
But when we enter to marriage using the power of God, that marriage will be greater and greater and greater.
Haitawahi fika mahali ififie, haitawahi fika mahali ishe.
It will never reach a time and just disappear. It will never reach a time and disappear.
Pigia Yesu makofi ya juu ya juu ya juu ya juu ya juu.
Clap for Jesus. Give him just mighty claps.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the living God.
Sema nguvu za kufanya mambo makuu.
Say the power of doing greater things.
Sema nguvu za kufanya mambo makuu.
Power of doing the greater things.
Sikusikii jamani. Sema nguvu za kufanya mambo makuu.
I'm not hearing you, please. The power of doing great things.
Sema nguvu za kufanya mambo makuu.
The power of doing great things.
Naomba upewe hizo nguvu.
I'm praying that you be given that power.
Kila kitu utaanzisha kitaanza kidogo lakini kinakuwa kubwa.
Everything you're going to start, it will start small and be great.
Masomo yako unaanza chini yanakuwa kubwa.
You start education just small and becomes big.
Kwa hivyo unajua kitu ninamaanisha.
So you know what I'm meaning.
Nasoma masomo yako unaanza chini yanakuwa makubwa.
Your education from zero to hero.
Yaani unaanza ukiwa mwisho unamalizia mwanzo.
You start from last and you become the first.
Bwana kupe nguvu za kuanza kuanzia Januari kufanya mambo makuu.
God to give you powers from January to do greater things.
Biashara yoyote ambayo umepanga kufanya,
Any business that you have decided to do,
kazi yoyote ambayo umepanga kufanya, inaanza chini lakini itakuwa kubwa.
any job that you have decided to do, it starts from low, but it will be greater.
Nasema inaanza chini lakini itakuwa kubwa.
It starts from low, but it's going to be greater.
Itakuwa kubwa kwa jina la Yesu.
It will be greater in the name of Jesus.
Chochote unachofanya
Anything that you do,
ili kikuwe kikubwa na ukione kikifanya kazi, husisha nguvu za Mungu.
for it to be bigger, and for you to see it working, involve the power of God.
Husisha nguvu za Mungu.
Involve the power of God.
Watu wengi wanaanza biashara inaisha.
Many people start business and they vanish.
Maana alipoanza biashara hakuhusisha nguvu za Mungu.
Because when he started, he doesn't involve the power of God.
Utahusishaje nguvu za Mungu?
How can you involve the power of God?
Don't start a business bila kumuhusisha Mungu.
Usianze biashara without involving God.
Muhusishe kwanza.
Involve him first.
Ukimuhusisha atakuwa kwa biashara yako.
When you involve him, he'll be in your business.
Amuja nielewa watu hawa wa Getare.
You have not understood it, be the people of Getare.
Hata wewe uliye kwa mtandao, ukitaka chochote unaanzisha kinakuwa kikubwa.
Even you who is in the internet, when you want to start anything and you start it, it becomes great.
Make sure muko partner na Mungu.
Hakikisha kwamba wewe ni mshirikishaji wa Mungu.
Make sure.
Hakikisha.
Ukigusagusa hapo my brother, network inakata. Wacha kugusagusa. Wewe kazi yako ni kusema amina na haleluya. Mimi najua naona hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the living God.
Salimia jirani yako, mwambie nitaanza kufanya mambo makuu.
Greet your neighbor and tell your neighbor that I'm going to start doing greater things.
Maana ninapokea nguvu za Mungu leo.
Because I'm receiving the power of God today.
Sihubiri bure, naachilia nguvu za Mungu pia kwako ya kufanya mambo makuu.
I'm not preaching, but I'm releasing the power of God to you. Of doing greater things.
Pokea!
Receive.
Nasema pokea nguvu za kufanya mambo makuu.
Saying receive. Power of doing greater things.
Tunaomba tusome andiko.
We request to read the word of God.
Psalms 108 verse number 13.
Zaburi 108 mstari wa 13.
Psalms 108, wewe utatafsiri tu. Verse number 13. Inasema aje kutoka pale?
What does it say?
Saidiana Biblia,
Psalms 108 verse number 13.
mic. Saidiana mic haraka haraka. Aliye tayari ako wapi? Anza.
Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu.
Yes. Kwa msaada wa Mungu.
With the help of God.
Kwa msaada wa Mungu tutashinda ya dunia.
Tunashinda ya dunia,
Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia.
Tumeshinda ya dunia. Tunasonga mbele kwa sababu ya Mungu.
tunasonga mbele kwa sababu
Tunajitambaa kwa sababu ya Mungu.
Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia. Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia. Tunasonga mbele kwa neema. Kwa sababu ama kwa neema. Tunasonga mbele kwa neema ya Mungu.
hatukati tamaa kwa neema.
Hatukati tamaa kwa neema, kwa msaada wa Mungu.
Neema ya Mungu.
Baba, tuko serious.
Tumeshinda.
Tumeshinda ya dunia. Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia.
Tumeshinda.
Tunasonga mbele kwa neema ya Mungu. Haya, wacha sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the living God.
Hebu pigia Yesu makofi mazuri.
Clap for Jesus. Give him a good clap.
Pigia Yesu makofi mazuri ya baraka.
Give him a good clap.
Nasema kupitia kwa nguvu za Mungu.
I'm saying through the power of God.
Kwa njia nyingine nimesema kwa msaada.
In other ways, with the help.
Yaani chochote unachofanya lazima msaada wa Mungu ukuwe hapo.
In anything that you do, the help of God must be there.
Lazima nguvu za Mungu zikuwe hapo.
The might of God must be there.
Lazima uwezo wa Mungu ukiwa hapo.
The power of God must be there.
Uwezo wa Mungu ukiwa, tunakanyaga nge, tunakanyaga nyoka, tunakanyaga maadui, tunakanyaga watesi kwa msaada wa Mungu.
With the help of God.
Rudia andiko.
Pardon the readings.
Ndugu yangu akiendelea kutafuta biti, tafuta tu biti baba, sikuwe na haraka. Weka tu hata hapa utafute ni wapi inachezea vile. Sasa tafuta biti. Biti iko kwa style huko juu. Sijui huyu alikuwa hapa ameenda wapi. Kanisani unajua inakuwa na mambo mengi sana na vituko vingi. Yeah. Bwana asifiwe.
Praise be the living God.
Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia. Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia. Tunasonga mbele kwa neema ya Mungu. Hatukati tamaa.
Kwa neema ya Mungu.
Kwa msaada,
Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia.
Ongeza spidi kidogo.
Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia.
Tunasonga mbele kwa sababu ya Mungu.
Kwa neema
Hatukati
Hatukati tamaa kwa
hatukati kwa neema ya Mungu.
kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia.
Kwa msaada
Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia.
Tunasonga mbele kwa sababu ya Mungu.
hatukati
Tamaa kwa neema ya Mungu.
Oh, thank you so much. Asante, unajaribu sana.
Bwana asifiwe.
Praise be the living God.
Pigia Yesu tena makofi mazuri.
Clap for Jesus. Give him your
Ninasema kuanzia mwaka wa 2026, kwa nguvu za Mungu, kwa msaada wa Mungu, kwa uwezo wa Mungu, tunaenda kufanya mambo makuu.
I'm saying as from 2026, with the power of God, with the help of God, with the powers of God, we are going to do greater things.
Unaenda kujenga nyumba kuu, unaenda kufanya biashara kuu, waenda kufanya kazi kuu, waenda kufanya mambo makuu.
We are going to build a greater house. To do a good business. To do mighty work. To do greater things.
Wapi vigelegele?
A big shout for Jesus.
Soma.
Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu.
Yaani hiyo ndio sehemu nataka sana, kwamba yeye atawakanyaga wa
There is a part that I want so much, that he will step. He will step on.
Wacha kumaliza wa. Inaweza kuwa inamaanisha wachawi, inaweza kuwa inamaanisha waganga, inaweza kuwa inamaanisha washirikina, inaweza kuwa inamaanisha nini?
He will step on. Maybe the witchcrafts, maybe the sorcerers, maybe the Medians.
Wakalidayo. Sawa, hata wewe unajaribu. Ameenda mpaka kwa Wakalidayo. Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise be the living God.
Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia. Naamini utakuwa umepata key yangu. Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia, tunasonga mbele kwa neema ya Mungu. Tunatoka neema.
Hatukati tamaa kwa neema ya
Si unisaidie basi ni mwimbaji. Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia.
tunashinda ya dunia,
Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya biti.
dunia
Tunasonga mbele
Leo nitakuconfuse hapa kweli kweli.
kwa neema ya Mungu.
Biti, weka biti ile ilikuwa.
Hatukati tamaa kwa neema ya Mungu.
Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia. Anza kuja. Mungu tunashinda ya dunia. Tunasonga mbele. Twende twende neema ya Mungu.
Hatukati tamaa.
Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia. Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia. Tunafanya nini? Tunasonga mbele kwa neema. Hatukati tamaa kwa neema. Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia. Tunashinda wachawi. Msaada wa Mungu tunashinda na wachawi. Tunasonga mbele kwa neema. Hatukati tamaa kwa neema. Kwa msaada, piga makofi kama unaamini msaada wa Mungu. Haleluya. Tunashinda ya dunia. Tunasonga mbele. Songa, songa, songa. Hatufanyi nini?
Hatukati tamaa.
Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia. Sema kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia.
Tunasonga mbele kwa neema.
Hatufanyi nini?
Hatukati tamaa kwa neema.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the living God.
Tunaenda kufanya mambo makubwa.
We are going to do great things.
Tunaenda kufanya mambo makubwa.
We are going to do great things.
Washirika wa kanisa wageni, nyinyi mnawafanya wajue vile tunafanyaga kanisani. Wacha kujiroga. Tunasema tunaenda kufanya milipuko mikubwa.
We are going to do great things.
Watafanya vile mnaona mnafanya.
They will do the way you do it.
Wakiona mumenyeshewa na wao watanyeshewa. Nasema kuanzia 2026, kwa msaada wa Mungu, kwa nguvu za Mungu, kwa uwezo wa Mungu, hey!
As from 2026, with the help of God, with the power of God, with the power of
Milipuko itaanza kutendeka ya miujiza.
Wonders will start being done.
Utashangaa unaenda kuwekelea wagonjwa, unaenda kuombea mtu hospitali, mnatoka na yeye immediately.
You'll be wondering that you go to pray for somebody in the hospital and you just set out with him.
Utashangaa unaenda kuwekelea kuomba kuona mgonjwa hospitali.
Maybe you'll be worried that you're going to visit a sick person in the hospital.
Hata kama umeenda na t-shirt imeandikwa rest in peace,
Even if you are going to say that that's written rest in peace,
Bwana anageuza hiyo t-shirt.
God changes that t-shirt
Imeandikwa hapa follow me.
and it's written now follow me. Nifuate.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise be the living God.
Maana Mungu anaenda kuachilia msaada kwako.
Because God is going to bless.
Are you ready kupokea? Are you ready?
Yes, yes, yes.
Are you ready?
Uko tayari?
Pokea msaada wa Mungu.
Receive the help of God.
Wacha wale Wachawi wako hapo wanakuzunguka hapo nyumbani.
Let the witches who surround you in your place.
Leo ukitoka kwa ibada, maana unatoka na msaada wa Mungu.
Today, as you depart from here, because you're going to depart with the help of God.
Watajaribu kukuja vile wanakujaga usiku.
They will just try to come as they try to come in.
Wanajaribu kuingia vile wanaingiaga.
They will try to enter, they will try to enter.
Utashangaa kuona msaada wa Mungu umewakausha hapo mpaka asubuhi.
You'll be worried to see the help of God. Just dry them up there until morning.
Kama unaamini sema yes.
If you believe, say yes.
Wale watu wanakudharau. Soma hiyo sehemu ya mwisho tena. Usijali arthritis za miguu zinaendelea kupona. Ukisikia ni kama inaanza kutetemeka, jua hiyo uponyaji imeanza kuingia. Kwa hivyo usianze. Na ukiona unaboeka boeka, unasikia ni kama ukae chini, jua hiyo ndio uponyaji sasa inaanza kuingia. Bwana asifiwe.
Praise be the living God.
Dennis, mbona unagusa hiyo ukicheka? Hallelujah.
Hallelujah.
Soma hiyo sehemu ya mwisho.
Maana yeye atawakanyaga watesi wetu.
Maana yeye atawakanyaga watesi wetu.
Because he will step on our enemies.
Msaada wake ukiingia.
If his help comes in.
Kuna majamaa wanakuchezea, umejaribu kuenda kwa mlima kuomba ibadilike.
There are some people who are joking with you. You have just gone to the mountains.
Umejaribu kuja hapa kanisani ibadilike.
You have tried to come to church, it has not changing.
Umejaribu kuombewa na mchungaji ibadilike.
You have been trying to be prayed for with others.
Lakini msaada wa Mungu ukiingia kwa maisha yako, watakuja vile wamezoea.
But when the help of God just comes to your life, they will just come the way they are used to.
Wakiingia wanapata mambo yanalipuka.
When they enter, they find that things have changed.
Vitu vinalipuka, vinaharibika.
Things have changed.
Pokea
Receive.
chochote unachofanya ili haya ninayosema yafanyike.
Anything that you are doing that, so that this anything that you are doing so that this what I'm saying to happen.
Rudia.
Anything that you are doing for what I'm saying to happen.
Rudia tena.
Anything you are doing for what I'm saying to happen.
Nimegundua kuna kaujanja unatumia. Yaani unapitisha maneno. Sasa hapo at least umeongea yote. Jina la Bwana lipewe sifa. Unajua yeye ndio tunategemea mataifa yote. So mimi hawa ndio wananitegemea tu hapa. Wewe sasa unategemea ulimwengu wote, kwa hivyo lazima niwe sensitive kitu unaongea. So mpige makofi, anajaribu sana. Ambia jirani wewe kesho ni wewe, tuone vile unafanya na wewe. Praise the Lord. Mungu hufanya kazi pamoja nao wamshirikiao kwa vitu vyao.
God does work with those people who involve him in their doings.
Mungu hufanya kazi, hiyo ni point unaandika.
God works with.
Mungu hufanya kazi
That is a point that you are writing. God does works
na wale wanaomshirikisha.
with those who involve him.
Mungu hawezi ingilia mahali ambapo hujamshirikisha.
God can't enter where you have not involved him.
Mungu hawezi ingilia ndoa yako na hujamshirikisha.
God can't enter into a marriage if you have not involved him.
Mungu hawezi ingia kwa biashara yako na hujamshirikisha.
God can't enter into a business if you have not involved him.
Hata ukiomba mpaka kesho kutwa.
Even if you pray until tomorrow.
Niliwafundisha hapa siku nyingine kwamba there is a principle
Niliwafundisha kwamba kuna kanuni
ya Mungu kuingilia mahali popote.
for God to enter in anywhere.
Ili aingie kwa biashara yako, lazima muwe mumeweka kanuni na yeye.
For him to enter into your business, you must have a principle with him.
Mungu sio mtu hana adabu.
So God is God of not having discipline.
Mungu ni ako na adabu.
He has discipline.
Hawezi ingia mahali ambapo hujamruhusu aingie.
Can't enter where you have not allowed him to enter.
Na ndio maana anasema kwa Ufunuo 3 mstari wa 17.
And that's why he said in the book of Revelation 3 verse number 17.
Tazama ninasimama wapi?
Look, I'm standing at the door and I'm knocking.
Mlangoni. Ninabisha. Na sibishi kama wachawi. Wachawi wanabisha wakigonga po na nguvu.
The witch just knock that way.
Yeye anabisha pole pole.
He's just knocking slowly.
Ikiwa mtu atasikia afungue mlango, nitaingia, nitakula naye, nitaishi naye, nitakaa naye, na kwa msaada wangu atashinda kila kitu.
If somebody, he will hear and open the door, I will enter and I will be with him and I will stay with him and I will stay with him, and with my help, he will be victorious in everything.
Kwa hivyo Mungu anahitaji umuhusishe.
So God wants you to involve him.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Tusome Biblia nyingine, Roman.
The book of Romans, Warumi.
Warumi 8 mstari wa 28 inasema aje?
Romans 8 verse number 28.
Wewe usijali kuhusu kusimama. Si hata sisi tumesimama. Umeona mahali tumekaa? Ona kote na boto bweka ine. Ngio kuna kwero serie na intu no tote ne nyende na isaranse kero kuna inu kango mo isaranse. Roman 8:28 inasema
The book of Romans chapter 8 verse number 28.
Rutu ni nini?
Si niliona ulishika Biblia kitambo. Eh? Hakuna. Ama tukununulie macho ine.
28.
Aya inasema aje?
Biblia inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote
Nasi twajua katika mambo yote
And we know in all things,
Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao.
Mungu hufanya kazi, hufanya biashara, hufanya huduma, hufanya nini pamoja nao wampendao.
God does work, does business.
Kwa hivyo Mungu anafanya kazi.
So God works.
Unapokuwa kwa shamba unalima, mtu wa pili kukusaidia ni Mungu.
When you are in the garden and you are digging, so the second person is helping you is God.
Unapokuwa kwa ndoa, mtu wa pili kukusaidia ni Mungu.
When you are in the marriage, the second person to help you is God.
Unapokuwa kwa majaribu,
When you are in temptations,
Amen.
mtu ako hapo kukusaidia ni nani?
the person is there to help is God.
Mungu hufanya kazi na hao wampendao. Sio kila mtu.
So God works with those who love him.
Sio kila mtu.
Not everyone.
Sio kila mtu.
Not everyone.
Ni mtu anayemuhusisha.
And somebody who involves him.
Ungependa kufanya mambo makubwa?
Do you want to do great things?
Muhusishe Mungu.
Just involve God.
Muhusishe Mungu.
Involve God.
Bwana asifiwe.
Praise be the living God.
Kuna watu leo hawako katika ibada,
There's some people who are not in the service today
maana wameenda sherehe za kutairisha watoto.
because they have gone to the ceremonies of circumcising children.
Rudia.
They have gone to ceremonies of circumcising children.
Yaani ametafuta Monday,
So he has just looked for about Monday, Tuesday, Jumatano, Alhamis.
Tuesday, Wednesday, Thursday. Na sio mtu ako very busy ati ako kazi.
And it is not that he has a job, but he saw that the good thing to do,
Lakini akaona kitu atafanya. Atanyanyaza Mungu siku yake ya kuabudu.
he will just use the day of God to worship
Aende kutairisha watoto na kuwatoa ndani ya nyumba.
so that he can go to circumcise children and also remove them out of the house.
Unaweza kuwa unafanya the right thing,
Unaweza kuwa unafanya kitu ambacho kinafaa,
but sio kwa wakati unaofaa.
but at the wrong time.
Unaweza kuwa leo ni siku ya kuabudu, umeenda kwa mlima kuomba.
It can be the day of worship and you've gone to the mountain to pray.
Unafanya kitu kizuri,
You are doing a good thing,
lakini kwa majira yasiyostahili.
but in the season that is not worthy.
Na usifikirie Mungu atakuwa hapo.
And don't think that God will be there.
Kwa kizungu wanasema Mungu sio mtu, Mungu wa kuchanganyikiwa.
So they say that God is not God of, God is a God of order. So it's not a God of confusion.
Hujasema hiyo ndio nilikuwa natafuta. Mungu ni Mungu ako na soba.
So he is a God of order.
Anajua chain siku ya Jumapili anapatikana kanisani.
And they know that then on Sunday she will be in the church.
Hiyo ya kwenda kwa mlima ni yako na Saitani.
So that one of going to the mountain is yours and Satan.
Umeenda kufanya kitu kizuri, lakini Mungu sio wa kuchanganyikiwa.
So you have gone to do a good thing, but God is not a God of a confusion.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Na ninaomba kwa jina la Yesu.
And I'm praying in the name of Jesus.
Mungu anajua siku ya Jumapili sio hospitali unafaa kupatikana.
God knows that the day of Sunday, you're not supposed to be in the hospital.
Unafaa kupatikana church.
You're supposed to be here in the church.
Kwa hivyo ninaomba kwa jina la Yesu, siku yoyote ya Jumapili isiwahi kukupata hospitali.
So I'm praying in the name of Jesus. And Sunday will not find you in the hospital.
Hata umewekwa kwa hospitali umelala, isiwe sehemu ya maisha yako.
That you are in the ward, that you are just admitted. Let it not be part of your life.
Na itafanyika hivyo wakati ambapo utajua Mungu ni Mungu wa mpangilio.
And it will be so when you know that God is a God of order.
God of
Order.
Bwana asifiwe.
Praise be the living God. Please.
Haki mimi tangu niingie kwa ibada. Pigia makofi.
Clap for her, please.
Leo ametulia sana. Hivi si ni wewe? Hebu fanya hivi. Bwana yeye. Bwana asifiwe. Ukweli wa Mungu hata tungemaliza ibada mimi singejua kama Phyllis. Amechange sana. Anointing ya Mungu imeanza kushuka kwake. Bwana asifiwe. Nimemwona ako mdogo na ametengeneza nywele bila atengenezaji. Wewe
Clap for her, please. Clap for her, please. Clap for her, please.
Bwana asifiwe. Karibu, simama hapa hapa hapa, watu wa Nyamariba wakuone. Ametoka Nyamariba akakuja Getare. Hiyo roho inatembea. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the living God.
Kutoka Nyamariba
From Nyamariba, She has come up to here.
amekuja mpaka hapa. Pastor anaitwaje? Oh, Pastor Esbon. Huko chini. Ah, wewe unatumia hiyo jina itu Nyamariba inaitwa Yerusalemu. Hebu mpigie tena makofi mazuri.
Clap for her, please.
Asante sana. From Ulioma up to here.
Ametoka Rioma mpaka hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the living God.
Tunashukuru sana. Asante, karibu. Thank you so much.
We appreciate so much.
Pigie tena makofi mazuri.
Clap for again.
Abantu abarosire maji ngo bichingiya.
Clap for her, please.
Kutoka Nyamariba. Hiyo jina ningesahau, ungesema Yerusalemu. Yerusalemu ya Rioma mpaka hapa. Na amesema lazima ingie hapa.
And they said that it is a must that she
Tunashukuru sana kwa jina la Yesu.
We thank God in the name of Jesus.
Sema amina.
Say amen.
Nilikuwa nataka ni confirm kitu fulani. Sasa hebu imagine mwezi DA anaweza toa watoto wake wa kutahiri Saturday kwa nyumba? Eh? Sema ukweli, wanaweza. Si hata Yesu alisema huwezi wacha punda yako ingie kwa mtaro. Hawezi. Lakini yeye atatoa watoto wake siku ya Jumapili akwambie uende hapo umsaidie kulisha wageni chai. Lakini yeye anachunga siku yake. Wewe unaona katikati yake na wewe ni nani Mungu anaweza sikiliza?
Yeah.
Maana yeye anamaanisha kitu anafanya. Lakini wewe hii kitu unafanya au maanishi, huko ni kama unabahatisha. Unaweza kuja leo church, unaweza kuja siku nyingine haukuji church. Kwa hivyo dada zetu, ndugu zetu wa SDA ambao mnatutazama kwa mtandao, Ninawapigia saluti sana.
So the SDA members who are watching us in the social media, we salute you.
kwamba mnaheshimu siku ile ya kumwabudu Mungu.
That you respect the day that you worship the Lord.
Na Mungu kwa sababu hajachanganyikiwa, anajua huyu mtu ni wa Sabato, anapatikana Sabato.
And God, because He's not God of confusion.
Anajua mtu ni wa Sabato, anapatikana Sabato.
He understands that this person is of a Sabbath.
Kwa hivyo siku ya kwenda kumtafuta ataenda Sabato.
And just there So he just go there on a Sabbath.
Hawezi kuenda kutafuta Phyllis huko.
So he can't go to go and look for Phyllis at that place.
Maana anajua Phyllis anapatikana wapi.
Because Phyllis is found here.
Na hawezi tafuta mtu wa huko hapa.
So he can't go to look for somebody there here.
Anamtafuta mahali ambapo anapatikana.
So he looks for somebody where is positions.
Wana wa Mungu ambao mumeokoka.
Children of God who you have been saved.
Tenena mbono mwachire. Simameni juu ama niwapee break ya kwenda nyumbani. Miaka ya etera ikanda mote Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise be the living God.
Ninajua kitu kimefanya nikamwambia msimame, maana alikuwa ameanza kulala tayari. Na alikuwa ameingia tu saa hii mama akimaliza kuhubiri. Kwa hivyo ni punishment ngomo wake. Haleluya.
Amen.
Na hata kama tabia ate no kugoroko moraki nanyora ng'a yaya tigamororera mabera atire ni nabe. Na akora buya gaki. Liba kale kuja gotena no kugoroko. Cheni uko na miaka ngapi?
Jena, how old are you?
Eh? Miaka ile ngobwate. Obe. Cheni miaka ile ngobwate.
Jena, how old are you?
50. Irene. 59. Irene. Eh? 55. Ige lio moso batio yate nine kurwa chagete na nasha sia gokora. Akobwite miaka. Aye nere ngobwate. 50. I am 50. Kegorikia oyo. Bwana asifiwe. Angalia huyu anasimama na alikuja hapa pa saa 1 kamili, alikuwa hapa kwa ibada. Ako na 59. Inchomoroche nonte ni nambwate 73. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the living God.
Naomba nisome Biblia mbili nimalize. John 14 verse number 2.
Yohana 14 mstari wa pili.
Hiyo Roman 8:28 imetuambia Mungu hufanya kazi na wale wampendao.
The book of Romans chapter 8 verse number 28 has said that God works with those people who love him.
Inachomaanisha kuhusu wale wampendao,
So what it means that those who love him,
kama unamuhusisha Mungu inamaanisha unampenda.
if you involve God, it means that you love God.
Kama haumuhusishi inamaanisha haufanyi nini?
If you don't involve God, it means that you don't love him.
Haumpendi.
You don't love him.
Lakini yeyote ambaye anampenda Mungu,
But anyone who loves God, he wants to start a business,
anataka kuanza biashara, mpaka akuje kwa madhabahu ya Mungu,
he must come to the altar and involve God.
amuhusishe Mungu Ndienda kufungua biashara.
So for him to open a business.
Aambie pastor, njoo, kuna mahali nimepata, njoo paombe, nataka kufungua biashara.
And tell pastor that there's a place of God, come and pray for it.
Hata pastor asipoenda pale, ile kusema tu nenda ubarikiwe kwa hiyo biashara
Even if pastor could not go there, just saying that going and be blessed in that business, it is enough.
imetosha. Soma Biblia.
Yohana 14:2. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda
Ningali ama singaliwaambia?
Ningaliwaambia.
Kama maana kama ni hivyo,
Maana naenda kuandalia mahali.
Maana anza sentence vizuri, anza vizuri.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Yes.
Kama sivyo, ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Yeah. Maana naenda kuandalia mahali.
Basi mimi nikienda
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena
na kuandalia mahali, nitakuja tena, niwakaribishe kwangu,
niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi Nanyi muwepo.
ili nilipo mimi, nanyi muwepo.
Bwana asifiwe. Halo, unaona Mungu mwenyewe ameenda kufanya nini?
So God himself has gone to do what?
Kutuandalia, kututengenezea.
To prepare for us.
Mungu ameenda na amesema akimaliza atarudi.
He has said that when he will be done, he come back.
Na nia ya kurudi ni kutuchukua.
And the aim of coming is just taking us.
Na mahali alipo na sisi tukae hapo.
Where he is, we be there also.
Roho ya Mungu ama uwezo ama mapenzi ya Mungu.
The will of God.
Hebu pigia Yesu makofi.
Can you clap for Jesus?
Kuna watu hapa hawapigi. Piga makofi.
Clap for Jesus, clap for Jesus.
Nia ya Mungu ni kwamba anataka mahali ulipo
The aim of the Lord is that he wants that where you are, He also be there.
na yeye hawe hapo. Mahali unatembea na yeye atembea hapo.
Where you walk, He also walks there.
Mahali unakaa yeye akae hapo.
Where you stay, He also stays there.
Kwa nini anasema hivyo?
Why is he saying so?
Kwa sababu anataka akusaidie.
Because he wants to help you.
Are you ready?
Uko tayari?
Anasema nimeenda kuandalia, lakini ninarudi, kwamba nitawachukua tukae na nyinyi.
He says that I've gone to prepare, but I'm coming back, and I will take you And will be staying with you.
Kwa msaada wa Mungu utashinda kila kitu.
With the help of God, You'll be victorious in everything.
Bila Mungu hautaweza.
Without God, you are not able.
Bila Mungu hautafanya chochote.
Without God, you can't do anything.
Na ndio maana anataka akuhusishe.
And that's why I want to involve you.
Kama yeye anakuhusisha na wewe muhusishe.
So if he involves you, just involve him also.
Kumbuka Mungu wakati umepata, kikiumana hata kukumbuka. Kumbuka Mungu wakati una nguvu, ukichechemea hata kukumbuka. Kumbuka Mungu ukiwa na meno, ukiwa kibogoyo hata kukumbuka. Nyamba ikikata. Kumbuka Mungu wakati umeshiba, ukiwa na njaa hata kukumbuka. Kumbuka Mungu na urembo wako, ukikunjana hata kukumbuka. Kumbuka Mungu ukipata mshahara, ukipatikana hata kukumbuka. Yaani kwa njia nyingine Mungu anasema ama Mungu anaongea,
So God is saying, or God is speaking,
muhusishe kwa vitu vyako.
Involve him in your things.
Kuna wakati vitu vinaharibika.
There is a time that things get worse.
Kuna wakati mambo yanakuwa mabaya.
There's some things that the things get worse.
Kuna wakati vitu vinaumana.
There is a time that things are worse.
Siku moja mambo yaliniumania.
One day, things were worse on me.
Nikaanza kumkumbusha Mungu.
And I started reminding God.
Nikamwambia Mungu, usiomate nena mamo babo mino gate nini.
And I told God,
Ngogotebio kingere rasta. Bwana asifiwe.
Praise be the living God.
Nikaanza kumwambia Mungu, kuna siku moja Mungu nilikuwa nalala Kwa hema.
I started saying and reminding God that there's a day I was sleeping under a tent.
Sikuwa na blanketi.
I didn't have a blanket.
Sikuwa nalala kuchunga nyumba za watu.
I didn't stay there to be watching over the houses of other people.
Nilikuwa nalala kuchunga ibada.
I was sleeping there to watch over, to watch over your instruments, oh God.
Kuchunga vyombo vyako. Mungu, sasa nimeishiwa.
So Lord, now I'm completely done.
Nimeishiwa.
I don't have nothing.
Mungu, sasa nimeishiwa.
Lord, now I don't have nothing.
Naomba unikumbuke.
I pray that you remember me.
Hapa ndio unaletaga zile nyimbo.
That is where you bring also those other songs.
Unikumbuke Baba, unapowazuru wengine, naomba unikumbuke. Usinipite Yesu, unapowakuru wengine, naomba unikumbuke, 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 unikumbuke. Ukiimba hiyo wimbo ina fit Mungu anapoona kuna mahali ulimuuzisha.
When you sing that song, it fits, and God, if sees that
Mungu akisikia tu umeimba mara moja,
when he sees, he hears that you have sung.
anasema biashara imeuma naye. Kuna wakati alileta fungu la 10 kanisani.
There is a time he brought And God enters there.
Mungu anaingia hapo mara moja. Anaamurisha kijamaa kiko Nairobi.
And they just order somebody at the Nairobi.
Unastukia mtu anakupigia tu simu.
And you just be surprised and you get a call.
Anakuambia mama, unanikumbuka?
You remember, are you woman, do you remember me?
Kuna siku moja.
There is one day.
Kumbe kuna kakitu ulichokufanyaga.
There's something that you did.
Anakukumbukia hapo.
And he remembers you about that.
Biblia ya mwisho.
The last verse.
Kitabu cha Danieli 12 11 mstari wa 32.
The book of Daniel 11 verse number 32.
Inasemaje?
The book of Daniel chapter 11 verse number 32.
Leo mko wapole kwa kufungua Biblia.
32.
Biblia inasema na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano.
Unasoma Biblia gani? Unaniambia ni gani ndio ninajua.
Daniel 11:32. Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
Rudia.
Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza.
Na wao wafanyaga maovu, kwa njia nyingine sema juu yangu.
Juu yangu.
Nao wafanyaga maovu juu yako wewe ambaye umemuuzisha Mungu.
And those who do evil things on you, That who you have involved God.
Endelea.
Lakini watu wamjao Mungu
Na wao wafanyaga maovu. Akianza Biblia vizuri.
Na wao wafanyao maovu.
Acha nikuache umalize basi ndio niongee.
Na wao wafanyao maovu juu ya agano watapotoshwa kwa maneno ya kujipendekeza. Lakini watu wamjao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
Na kutenda mambo makuu. Na wao wafanyaga maovu juu ya agano.
And those who do the evil on top of the covenant.
Remember that verse inasema ni kusanyeni wacha Mungu walioweka sacrifice zao through walioinua dhabihu zao kwa njia ya kuweka agano.
Remember that verse says that just correct for me those who gave sacrifice because of that covenant.
Nikusanye. Kwa hivyo wewe ambao umeokoka na kumpenda Mungu unaitwa mwenye kuweka agano.
So those who have been saved and loves God is called person who loves the covenant.
Kwa hivyo anasema kwamba watapotoshwa wale ambao wanachezea mwenye agano. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Alafu Biblia inasema atakuwa nao wale ambao wamchao na kumpenda na kufanya mambo makuu. Inua mkono wako wa kulia.
Just raise up your right hand.
Paka kwa boko gwoko rio tomaete ngoroki gaki mogeti gwoko be Nyasaye. Nyasaye atagogotarera gaki. Yaani kwarosirwe ase obogima obo mpaka ntomaeti kobe ngoroki na korio ngoroki. Okoboko gwokorio ngorio okoragerera.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Na kutabiria mikono hiyo wako umeinua juu.
I prophesy that that hand that you have raised up
ianze kutenda mambo makuu kwa jina la Yesu.
Let it start doing great things in the name of Jesus.
Ikishika biashara ukuu kwa jina la Yesu.
When it touches business, greatness.
Chunga mwingine asichukue baraka yako. Ukigusa biashara makuu kwa jina la Yesu.
It touches business, greatness in the name of Jesus.
Ikiingia kwa ndoa makuu kwa jina la Yesu.
When it enters into marriage, greatness in the name of Jesus.
Kama utaolewa mahali hakuna nyumba, nyumba ipatikane.
If you be to be married where there is no house, let the house be found.
Kama utaanza biashara iendelee.
If you are going to start a business, let it be.
Kama unaanza huduma iendelee.
If you are going to start a ministry, let it prosper.
Na kupitia kwa hiyo mikono inua juu zaidi.
Because of that hand, just raise it up. Up, up.
Inua mikono juu zaidi.
Raise it up.
Yeyote utakayemsalimia kwa mikono yako,
Anybody you gonna greet with your hands,
akiwa na nia chafu kwako,
when he or she has a bad intention,
mapepo ianze kulipuka na kuondoka.
every demon start to be burst.
Yeyote utamwekelea mikono kwa hiyo mkono,
Anybody you lay your hands on,
kama ni kansa ipone, ugonjwa wa sukari upone, ugonjwa wowote ambao aliye nao upone.
if it is cancer, let it be healed. If it's diabetes, let it be healed. Any kind of sickness, let it be healed.
Na ukitoka kwa ibada, kama kuna mgonjwa uende umwekelee mkono,
And when you get out of this service, you have a sick person.
maana utatoka hapa na msaada wa Mungu.
Because you're going to set out of this place with the help of God.
Na kama wewe ni mgonjwa, nikimaliza ombi hili, huo huo mkono ujiwekelee mahali pana ugonjwa.
And if you are a sick person, that hand lay on you where there is sickness.
Natangaza kwa hiyo mikono imeinuliwa, msaada wa Mungu uanze kutembea sasa.
I'm announcing that hand The help of God to just come over.
Huo mkono uanze kufanya mambo makuu.
That hand start doing greater things.
Huo mkono ufanye mambo makuu.
That hand start doing greater things.
Ukiingia hospitali, mkono huo ufanye mambo makuu.
When you enter into the hospital, that's do great things.
Ukiingia mahali pana wachawi, mkono ufanye kazi.
When you enter where the witches, let that hand do the greatness.
Ukiingia mahali watu wamechanganyikiwa, mkono ulete laini.
When you enter where there is confusion,
Nasema pokea nguvu za Mungu.
receive the power of God.
Pokea nguvu za Mungu.
The power of God.
Pokea nguvu za Mungu. Pokea nguvu za Mungu. Pokea. Kama una ugonjwa mahali popote,
If you have any sickness anywhere, that your hand that you raise, just lay it there.
kwa huo mkono umeinua, wekelea hapo mara moja. Receive healing now.
Pokea uponyaji sasa.
Receive healing now.
Uponyaji sasa.
Receive healing now.
Uponyaji.
Receive healing now. Receive healing now. Oh, fire in the name of Jesus.
Moto katika jina la Yesu.
Mapepo ianze kulipuka na kuondoka.
Every kind of demon just start casting.
In Jesus name.
Katika jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap for Jesus. Give him a good clap.
Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru kwa ibada hii.
Father, in the name of Jesus, I thank you because of this service.
Asante maana wewe ni mwema.
Thank you because you are good.
Bariki watoto wako, wainue ukawatendee mambo makuu.
Bless your children. Raise them and do greater things to them.
Neema na kibali kipate kuonekana, kwa sababu wewe ni Mungu.
Grace and your favor to be seen. Because you are God.
Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini.
In the name of Jesus Christ, I pray and believe.
Pigia Yesu makofi ya baraka.
Clap for Jesus. Give him a
Wacha kuzoea hiyo mambo. Pigia Yesu makofi ya baraka.
clap for Jesus. Give him a clap of blessings.
Sitaki ukaishe roho chini.
I don't want to
Nataka ingie tu kwa mfuko wako, Toa sadaka nzuri ya msaada yenye unataka sasa kumuhusisha Mungu.
enter into your pocket. Give your good offering that you want to involve God with.
Lete kwa madhabahu ya Mungu.
Bring it to the altar.
Sadaka, fungu la kumi, sacrifice, njia yote.
Your offering, the tithe, sacrifices, kila kitu.
Thank you so much.
Asante sana.
Wale ambao wanatufuatilia kwa mtandao, sijui kama wako bado.
Those who are following us in the social media,
Wako. Tunaweza toa sadaka zetu.
We can give our offerings.
Nimesema unaweza toa kwa njia ya till.
I've said you can give via the till.
Unaweza toa kwa njia ya paybill.
You can give via the pay bill.
Ukitaka kutoa kwa till unaenda lipa na M-Pesa.
If you want to use the till, you go to Lipa na M-Pesa.
Unaenda buy goods.
You go to buy goods.
Unalipa 4288740.
You dial 42 88 740.
Lakini mara nyingi tunahimiza watu watoe pesa kwa bank.
So we encourage people to give money via the bank.
Unaweza toa kupitia kwa lipa na M-Pesa.
You can give through Lipa na M-Pesa.
Unaweza enda business.
You enter a business,
unaweka 400 200,
you dial 400 200,
kisha inakuitisha account,
then it will request for an account number.
Unaweka 8379
So then you see write 8379 05.
05. Sijasema watu watoe sadaka hapa, ni wale tu naongelesha wa huko. Kila mtu achukue sadaka yake. Ni vizuri pastor anaona watu wanatoa sadaka.
I want to take his offering or sacrifice.
Kila mtu kama umetoa chukua yako. Ijabarikiwa, nataka niibariki kwanza.
I want to bless it first.
Unajua pastor amewekwa kama watchman wa madhabahu. Ni yeye anaangalia. Thank you so much. Unaweza keti ama unaweza andaa sadaka yako pia. Pastor amewekwa kama kwa madhabahu kama watchman. Yeye ni shahidi kwamba umeleta, ako hapo. Yeye ni kwani. So ndio maana tumewekwa kwa madhabahu. Na ni vizuri unajua wale watoto wako ambao wanatoa sadaka. Na vile niko hivi najuaga mtu ambaye hakutoa Sunday na mwenye hakutoa hiyo Sunday nyingine na hata mwenye hatatoa leo. Maana kipawa cha kutoa kwako hata upate pesa sio hakuna. Yaani inakuwa ni kama yaani wewe uliamuaga kukula pesa peke yako. Kama hii message nimehubiri inaweza pita bure kwako, itakuwa ni ngumu. Wewe ambao unanifuata kwa mtandao itakuwa ni ngumu sana kama unaweza sikia neno na usitoe sadaka. Just give. Hata kama uko kwa ibada nyingine. Ibada hii ambayo imekuja na neema kwako inafanya kazi. Kwa hivyo ni vizuri kutoa. Kabla watu hawajatoa wale wa kutoa kwa simu. Nataka watu wa hapa chini mlete sadaka zenu. Bwana akubariki. Hii umeleta ya kuwakilisha biashara, si ndio? Thank you, nitaombea biashara. Asante. Bwana akubariki. Mwatene na igoro na bako bwato omwana engaki ya sadaka. Ene ya praise and worship bakonywa sukari. Saba geni bali togocha gotwara mama. Eh abageni. Ige tari sadaka mbuya mono. Barikiwa. Nataka niwafundishe kuhusu sadaka. Bwana akubariki. Thank you so much. Hawa watu wote nataka mkuje. Wewe sichakuita. Sawa, lete tu kwa sababu umelete, alafu ulete ingine sasa ya kukuita. Kaa huko. Ngieke. Ama sakara. Mbuya mono. Barikiwa sana. Hey, barikiwa. Good. Ninawaona wale hamjakuja kutoka huko. Usitume mtu. Sadaka utumagi mtu, unakuja peke yako. Haya, hawa watu hapa mkuje. Kare mwairwaga advantage kogocha mwate advantage. First come, first serve. Amina. Thank you. Amen. Hawa watu hapa sijawaona. Sijasema wasimu kujeni mpange laini hapa. Oh, unataka nikusalimie ama unataka uchukue? Salimie basi. Haya. Wale wanatoa kwa simu njooni hapa niwaombee pamoja. Kuna kitu Mungu aliniongelesha usiku. Amen. Ninasema kama ulikuwa unatoa kwa simu songa hapa mbele. Maana niliona watu wameshika simu sana. Thank you. Basi simu yako iko pale. Bwana wabariki wote ambao mumetoa sadaka zenu na wale mnaendelea kutoa, asanteni sana katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana wabariki. Thank you. Unaweza chukua simu yako utoe sasa sadaka. Kuna kitu Mungu alinizungumzia jana, nataka nikifanye tu hapa.